Anza kuandika sasa. Fursa ni kirahisisha maisha. Kwa nini tuna demand fursa kwenye mwaka wa marejesho? Fursa ni kirahisisha maisha. Fursa ni ufunguo wa mafanikio. Fursa ni kirahisisha maisha. Fursa ni ufunguo wa mafanikio. Fursa hutumiwa na Mungu kumuinua mtu. Fursa hutumiwa na Mungu kumuinua mtu. Fursa hufuta aibu. Moja kitu kinachofuta aibu, Mungu atakuletea fursa. Nasikia kuitwa na sauti yako. Mbona sisikii? Ikisema,
Njoo kwangu nikurejeshe.
when you come to your God as your father, he give you opportunity. Hebu niambie wewe uliyekaa hapo, tuambizane, nani aliwahi kumwona Mungu anavyofanana? Nipe umbo lake, anyoshe kidole na aje hapa tuambie Mungu alimwonaje. Tunamuona Mungu kupitia watu.
Yes.
Hebu sema tunamuona Mungu kupitia watu.
Tunamwona Mungu kupitia watu.
Fursa humsahaulisha mtu machungu. Fursa humsahaulisha mtu machungu. Fursa ni mlango usiotegemea juhudi za mtu. Fursa ni mlango usiotegemea juhudi za mtu. Mwaka huu 2026 fursa zikufungukie. Mwaka huu 2026 fursa zikufungukie.
Amen.
Nasema mwaka huu 2026 fursa zikufungukie.
Amen.
Fursa kwenye biashara zikufungukie. Fursa kazini zikufungukie. Fursa mahali popote utakapoenda zikufungukie.
Amen.
Fursa kwenye ndoa yako zikufungukie. Kila utakachokigusa fursa zifunguke. Hebu sema kwa damu ya Yesu, mwaka huu fursa zinifungukie kwa jina la Yesu. Fursa ni pambazuko linalochomoza kwa ghafla. Fursa ni pambazuko linalochomoza kwa ghafla. Ndio maana nataka uwe makini. Mwaka wa 2026 kuna fursa zitafunguka, hautajua. Asifiwe Yesu Kristo. Maana fursa ni pambazuko linalopambazuka kwa ghafla. Anakuja kuabudu, umekuja kuabudu, umefika kwenye kuabudu, unasema sasa kwa sababu umekuja kuabudu na hiyo fursa iko hapo. Anza kupiga vyombo. Unafikiri napiga vyombo, napiga vyombo. Ibada ikiisha, mbea chukua 5,000 kanywe soda. Ni pambazuko linakuja kwa ghafla. Usitegemee wiki ijayo utapata tena. Ni ya wiki hii. Nifikiri na wiki ijayo nikija nitapata. Ilikuwa na Jumapili iliyopita. Unafanya kitu fulani, unafanya kitu fulani, unashangaa tu mtu anakuja anakula msosi, anaomba 5,000. Bana umekula. Fursa ni pambazuko linapambazuka kwa ghafla. Usije ukakairi. Fursa sio kitu cha kudumu. Fursa ni kitu cha time kukufuta machozi. Kama alikulipia kodi, ilikuja kwa fursa ya ghafla. Usitegemee kwamba kulipia kodi siku zote, utakuwa mtumwa. Fursa haihitaji sana kutoa jasho, inahitaji kuitambua na kuifanyia kazi haraka. Fursa haihitaji kufanyia jasho. Mungu hajaishiwa na fursa, na mwaka huu ataturejeshea fursa. Mungu hajaishiwa na fursa, mwaka huu atarejesha fursa mpya nyingine tena.
Nasema Mungu hajaishiwa na fursa. Mungu ni Mungu wa fursa nyingi. Atakufungulia mlango wa fursa tena 2026. Nasema atakufungulia mlango wa fursa tena 2026. Usikate tamaa vitu ambavyo hujapata 2025. 2026 fursa inafunguka tena mahali popote pale usipopatarajia kwa jina la Yesu. Utapata pesa tena, afya yako itakuwa imara tena, utafurahi tena, utacheka tena, songa mbele tena katika jina la Yesu. Kila mwana wa Mungu yupo kwenye nafasi ya kufaidi fursa za kiungu. Ni wewe kujitambua, ni wewe kuitambua kwamba hii ni fursa, nisichezee. Kila mwana wa Mungu anayo nafasi. Zaburi ya 30 mstari wa 5. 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 Zaburi 30 mstari wa 5. Zaburi 30 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema hivi. Sikia neno la Bwana linavyosema. Biblia inasema hivi, maana ghadhabu zake za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa na furaha. Nasema lakini asubuhi huwa na furaha. Yawezekana 2025 ilikuwa ni usiku, mchana wako 2026, asubuhi yako 2026 imepambazuka. Nasema asubuhi yako imekuja 2026. Inuka tena 2026. Changamka tena 2026. Kafanye biashara tena 2026. Katafute fursa tena 2026. Kamwendee huyo muhindi 2026. Waendee watu wa Mungu 2026. Nenda kazuru tena 2026. Haleluya. Haikuwezekana 25, 26 itawezekana tena. Na watu wanasema, unajua mchungaji, swala la usafiri haitawezekana. Nimenyamaza kitambo kidogo. 2026 something will happen.
Amen.
Jalie sema 2026. Naomba wewe unasikiliza madhabahuni. Sema 2026.
2026.
Nitafanya tena.
Nitafanya tena.
Sema 2026.
2026.
Nitakwenda tena.
Nitakwenda tena.
2026. Nitaiendea biashara tena.
Nitaendea biashara.
2026. Nitaiendea kazi tena. 2026. Nitaomba tena.
Nitaomba tena.
2026. Nitainuka tena.
Nitainuka tena.
Ondoka uangaze, kwa sababu nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana giza litafunika kabila za watu, maana giza litafunika nchi, lakini utukufu wa Bwana 2026 ukakuzukia wewe kwa jina la Yesu. Nasema utukufu wa Bwana ukakuzukia wewe, ukakuzukia wewe, ukakuzukia wewe. 2026, nenda ukamiliki tena katika jina la Yesu. Inawezekana tena. Nasema inawezekana tena. Bado mapema Januari, nataka kukata tamaa. Ziko fursa kwa ajili yako mwaka huu.
Amen.
Nasema ziko fursa kwa ajili yako mwaka huu. Ziko fursa kwa ajili yako mwaka huu. Ziko fursa nyingine mwaka huu kwa ajili yako.
Amen.
Anayeamini aseme imeshakuwa. Sema imeshakuwa. Mungu anakupa fursa ili uwe kata tamaa kwa sababu pambazuko lako linakuja.
Amen.
Kataa kukata tamaa kwa sababu pambazuko lako linakuja.
Amen.
Zaburi 118 mstari wa 5. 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 Zaburi ya 118 mstari wa 5. Naomba kama umefika Zaburi ya 118 mstari wa 5, tutausoma wote. Sema hivi, katika shida yangu. Nataka kanisa mniangalie huku kama una Biblia. Nataka tusome wote huo mstari. 1, 2, 3. Katika shida yangu nalimwita Bwana, naye Bwana akanijibu, akaniweka mahali palipo nafasi.
Hebu inua mikono yako, sema kwa damu ya Yesu. 2026, Baba nijibu, niweke mahali palipo nafasi. Sema Yesu, 2026 ninaomba majibu na uniweke mahali pa nafasi yangu. Sema 2026 ninaketi mahali pa nafasi yangu. 2026, nikisema 2026 utasema hivi, naketi mahali pa nafasi yangu. 2026, 2026, 2026, 2026, kwenye biashara yako, kwenye kazi zako, kwenye nafasi yako, kwenye uchumi wako, mahali pako utakapokwenda, utakapokwenda kwenye fedha, kwenye fedha, mwambie shetani asikie, mwambie shetani asikie, mwambie shetani asikie. 2026, 2026, 2026, 2026, 2026, katika jina, hebu sema Roho Mtakatifu, niketishe mahali pa nafasi yako. Mwaka 2026, sema Roho Mtakatifu, niketishe mahali pa nafasi yako. Nataka ukae vizuri, utakaa kama mimi. Utasema hivi, Baba, kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu niketishe mahali pa nafasi yako. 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 2026, Roho Mtakatifu nipeleke niketishe, nipeleke niketishe, nipeleke niketishe, nipeleke niketishe mahali pa nafasi yako. Mwaka 2026 niketishe mahali pa nafasi yako. Mwaka 2026 niketishe mahali pa nafasi yako. Mwaka 2026 niko tayari kuketi mahali pa nafasi yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niketishe mahali pa nafasi yako, niketishe mahali pa nafasi yako kwenye utumishi, niketishe mahali pa nafasi yako kazini, niketishe mahali pa nafasi yako kwenye biashara, niketishe mahali pa nafasi yako kwenye ndoa, niketishe mahali pa nafasi yako.